Kuna wakati niliona clip yako ukichacharika sana na swala la watu kwa dharau watu ambao eti nyie hamwezi kuimba live.
Thubutu. We.
Nikasikia ukalizungumza sana swala hili na bado ninasikia mjadala umekuwa ukiendelea na tumekuwa nawe kwenye mkutano na nimeona kabisa kwamba tena kwa kiwango kikubwa umekuwa ukiimba live na kuimba.
Yeah, na wanajua. Mimi live naimba balaa. Live naimba balaa. Kwa sababu sisi, mimi wakati nakuwa nimekuwa nikiimba live tu mpaka nafundisha.
Ndio.
Sio tu live piga na vyombo. Mimi hata ukiniwekea hapo kwaya, niseme nifundishe kwaya isiwe na gitaa lolote, isiwe na chombo chochote, ni tuimbe tu kwaya kapela hivi utatupenda.
Mkono tu pa.
Sasa uje unitisha ati kwa sababu saa hizi unapiga mavyombo, sijui tukiimba live umeshika. Hili swali langu ni hivi. Niko hivi. Live maana yake nini? Mimi ndo Rose niko hapa.
Ndio.
Ni ile kwa sababu umerekodi ukumbini watu wamejaa, au kwa sababu sisi tunarekodi kwenye kichumba. Maana yake mitambo ni hiyo hiyo, recording ndio hiyo hiyo, kila kitu mfumo ni huo huo. Live maana yake ni kwa sababu umeimba watu wakikuangalia wamejaa. Kwa sababu hata ukienda studio utaimba wewe tu peke yako.
Ndio.
Hiyo ndio utofauti wake. Lakini hakuna utofauti kwamba ukiwa live utaimba tofauti na ukiwa ndani studio utaimba hivyo hivyo.
Utaimba hivyo.
Maana muimbaji ni wewe.
Kweli. Jamani hiyo
Kwa hiyo mimi niseme hivi.
Ndio.
Kwanza watu wengi wanaosema hivyo kwanza hawajui muziki. Yaani muziki maana yake nini? Hawajui maana ya muziki. Na neno kuimba live hawajui hata maana yake kuimba live ni nini. Sema kuimba kwenye umati wa watu wengi na kuimba peke yako. Yaani kurekodi mbele za watu na kurekodi mkiwa huko ndani peke yenu. Hiyo ndio utofauti. Lakini tunaimba hivyo hivyo, vyombo ndio hivyo hivyo, studio mfumo ni ule ule.
Mpangilio wa sauti
Na mbona wakitoka huko wameimba mbele za watu hawawezi kuleta hiyo wakaitoa hivyo. Wanakuja studio tena.
ndio inapitishwa kwenye
Tena wanao wanafanya mixing kama sisi. Sasa huoni kama hiyo ni shida?
kweli.
Na hata ukiwasikia kweli wakisimama shike maiki hivi, wengi wanaimba vibaya.
Ndio. Kweli.
Kwa nini wanarudi studio? Ni kwa sababu hata wao kiimba hivi wanaimba vibaya. Wachache sana ambao wanamudu kuimba vizuri.
Ndio.